Naomba baraza lako lipitishe jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 48 na laki moja kwa ajili ya mshahara, miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida ya ofisi ya Baraza la Mji Wete kwa mwaka wa fedha 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Naomba kwanza niwapongeze na niwaulize, bajeti hii mmeipitisha?
Imepitisha.
Bajeti hii imepita?
Imepita.
Bajeti hii imepita? Basi asanteni sana, nawapongeza sana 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 kwa kuipitisha bajeti. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia baadhi yetu atakuja kuitumia bajeti hii.
Amen.
Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwa dhati sana kwa jinsi tulivyoweza kufanya kazi katika kipindi hichi cha miaka 4 na nusu. Lakini pia nampongeza sana mkurugenzi pamoja na watendaji walioko ndani ya baraza la mji la Wete kwa jinsi tulivyoweza kufanya kazi kwa pamoja katika kipindi cha miaka 4 hadi kufikia sasa, kuliendeleza baraza hili kwa kauli moja, kwa uamuzi mmoja. Lakini pia niwapongeza waheshimiwa madiwani kutokuweka sitofahamu. Baraza letu limekuwa zuri sana. Tunapoamua maamuzi yetu ya maendeleo, hakuna mvutano mkubwa wala hakuna mgawanyiko wa kuwa hawa ACT, hawa ni CCM. Nyote mmekuwa madiwani wa mfano katika baraza hili. Mmekuwa madiwani kitu kimoja katika baraza hili. Sijasikiapo mtetereko ndani ya baraza hili. Leo naomba nitamke rasmi kuwapongeza kwa umoja wenu mliokuwa nao na mshikamano. Yapo mambo ambayo yamejitokeza ni katika masuala ya kazi. Hata vikombe viko pamoja vinagongana, seuze binadamu. Lakini tumelivusha baraza hili kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa sikumpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyoweza kujenga masoko kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Sisi tunaita ni utanuzi wa biashara. Kama kulikuwa kuna soko ambalo linaingia wafanyabiashara 10, sasa amejenga soko la kuingia wafanyabiashara 200. Sasa huo kwa kweli ni utanuzi wa biashara. Lakini pia amejenga mashule kila wilaya, rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi oye! Amejenga mashule makubwa, mashule ya kisasa. Wakati nyuma watoto wetu walikuwa wanaingia watoto 50 katika darasa, lakini sasa mashule yamejengwa na yametanuliwa kwa ufahari. Nani kama Dr. Mwinyi jamani? Amejenga mahospitali ya kisasa yana kila aina ya tiba. Huyu kwa kweli ni rais wa mfano, tunaomba. Lakini pia ameamua kuwawezesha waheshimiwa madiwani. Si kuwawezesha tu, lakini ananiongeza anaowapa waheshimiwa madiwani. Na tunasema asante sana Dr. Mwinyi. Mwenyezi Mungu akubariki, na sisi tuko pamoja na wewe. Tunakuahidi madiwani wa wilaya ya Wete kama tuko pamoja na wewe na hatutokuacha mkono. Tutafanya kazi zaidi na zaidi insha Allah ndani ya wadi zetu, tuhakikishe Dr. Mwinyi unarudi. Baada ya kusema hayo, naomba tukighairishe kikao chetu. Tuko pamoja, tusameheane kwa kweli. Madiwani hoye!
Oh yeah.
Inshallah, asanteni sana.